Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Patrobas Katambi amesema serikali inaendelea kufanya ukaguzi kwenye kampuni kujiridhisha na utekelezaji wa sera na kanuni za ajira ili kuongeza fursa za ajira kwa vijana nchini. Katambi amenukuliwa akiorodhesha miradi mbalimbali ya kimkakati iliyotekelezwa na serikali inayotoa fursa za ajira kwa vijana na kunadi mapitio pamoja na maboresho ya sera ya uwekezaji.
Uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumewekeza sana, mmeona kwenye reli ya kisasa, sasa hivi trial ya train SGR imeenda mpaka Dodoma. Lakini pili, ili uweze kuwa na uchumi endelevu, cha kwanza ni kufungua miundombinu ya kiuchumi ambayo inasaidia, mojawapo ikiwa ni urahisi wa usafirishaji. Sasa umeona uwekezaji kwenye bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Mtwara, bandari ya Ziwa Tanganyika kule, lakini pia Tanga ambayo ameieleza vizuri zaidi hapa mkurugenzi. Unaona kwenye maeneo haya yote yamerahisisha kwanza usafirishaji wa bidhaa na mizigo, lakini pia watu, na kufungua urahisi wa kufanya biashara na nchi za jirani. Tunazungukwa na nchi zaidi ya 8 hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pili, hata bidhaa zinazotoka nje ya nchi, umeona ndege zimeendelea kuongezeka, sasa zinafika ndege 16. Tumeona usafiri wa majini, Dewji amepeleka meli kule Tanga, lakini pia sisi tunajenga meli zetu kwenye Ziwa Victoria na Ziwa Tanganyika kupitia serikali hii. Hivi vyote maana yake ni nini? Ni tafsiri ya kurahisisha mobility ya kiuchumi. Mabomba ya mafuta yanatengenezwa na nini, ili kuwe na urahisishaji wa usafirishaji wa bidhaa kwa gharama nafuu, ambayo sasa matokeo yake kwa vijana imeenda kufungua wigo mkubwa wa kupata ajira. Kwa kumekuwa na fursa za ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja. Unaona katika uwekezaji wa Tanga, hata sasa ukiangalia kwenye bandari zetu, ule ujenzi tu, wapo vijana ambao wameajiriwa, wataalamu, kwa maana professional managerial cadres. Wapo ambao pia ambao hawana utaalamu lakini wana ujuzi na ubobevu fulani, wanashiriki pale, wanaweza kupata fedha. Lakini pia wapo ambao wataingia kuajiriwa baada ya ukamilishaji wa jukumu hilo. Na ajira yetu ya kuratibu ajira za wageni nayo tumeibadilisha lesho. Sasa lesho yake unaona ni mgeni mmoja anaajiri wa Tanzania 10. Kwamba tukitoa kibali kimoja cha mgeni ambaye anatoka nje ya nchi kuja kufanya kazi, kama ndugu yangu anao watatu. Katika hao watatu inatakiwa wawepo vijana wa Kitanzania 30 na wajifunze ile kazi. Baada ya miaka 8 ikiisha, aondoke Mtanzania achukue ile kazi kwenye maeneo yote ya umeneja na kadhalika. Sasa unaona jinsi ambavyo leo lesho kwa ndugu yetu ameenda zaidi, wa Tanzania 650, wageni watatu. Na tumeenda kwenye makampuni na tunaendelea kufanya kaguzi ili kuongeza fursa za ajira, na sio ajira tu hizi za chini chini, hapana, mpaka zile za kitaalamu, ili waweze Watanzania wengi kushiriki kwenye ujenzi wa taifa lao, lakini pia kuweza kunyanyua uchumi. Na vijana umeweza kuona, ukiacha fursa za ajira zinazozaliwa na uwekezaji, tuna fursa nyingi zinazozaliwa na utoaji wa mikopo kwenye halmashauri 10% ili waweze kuwekeza. Tumeenda kwenye kubadilisha sera pia na sheria ya kuhakikisha zabuni za serikali 30% zitolewe kwenye makampuni ya vijana. Lakini pia hata kwa watu wenye ulemavu 2% kwenye ajira watu wenye ulemavu 3%. Tumebadilisha mifumo pia ya utoaji hata kwenye wasanii, ukienda kwenye walio kwenye sanaa tunatoa mikopo, unafahamu wasanii wengi wamepata fedha. Mjumuisho wa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha vijana wanaguswa ni kila mahali. Walio kwenye sekta ya elimu vijana, kuna fedha sasa hivi tumefika zaidi ya shilingi bilioni 734. Kwa yeyote ambaye ni Mtanzania amefaulu atazipata kupitia bodi ya mikopo. Lakini pia tunaenda kwenye kuangalia kama diploma tunaweza tukatoa, kuna scholarship za Samia ambapo vijana wanaenda. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli kwa Tanzania vijana tushindwe wenyewe kwa nini? Na msije mkasema mbona naibu waziri anasema kwa sababu amevaa suti. Mimi suti yenyewe hii ni ya mkopo pia. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kuona umependeza, lakini unao suti ya mkopo, lakini tunatumia fursa hizo za mikopo zinazotolewa. Tumekopa kwenye mabenki. Kwa hiyo unaweza kusema lakini pia yeye ana ajira, siachie hiyo, kwa sababu vijana wenzangu nawafahamu. Wanasema acha na wewe uje urudi huko mtaani. Ni kweli, na hata mtaani ilikuwepo, nimeendesha hadi bodaboda mimi. Tumekaa huku, si tunafahamiana Watanzania. Kwa hiyo haiji hivi hivi, isipokuwa ni by stages. Lazima tubadili mitazamo vijana, tuwe na ndoto chanya, makusudio na shabaha ya kufikia malengo fulani. Alafu jukumu litakalofuata ni familia zetu, serikali, dini kutengeneza mazingira wezeshi. Mazingira wezeshi ni yapi? Ni sera nzuri, sheria nzuri na mikakati mizuri na mipango ya kifedha ambayo inaweza ikasaidia vijana.
Tumemaliza shughuli yetu ya hafla ya mwaka 2023 wakati tulikuwa tunawazawadia wabingwa wetu kwa matokeo mbalimbali chanya ambayo zilifanyika mwaka jana. Na katika hafla yetu ya mwaka Huu tunamshukuru naibu waziri wa kazi na ajira Mheshimiwa Patrobas amekuja kusherekea nasi, lakini pia kuzindua mradi wetu muhimu ambayo ni mfumo mahiri wa kitabia, ambayo ni mfumo ambayo tunajaribu kutumia kuwakuza wafanyakazi wetu, wabingwa wetu pamoja na washiriki wote katika logistics, kubadilisha tabia zao ili wote kwa pamoja tunaweza kusongesha Afrika mbele. Hiyo ni dhima yetu na ni lengo letu kwamba hatuwezi tukafanya kazi peke yetu katika soko. Soko ni kubwa, soko inabadilika, soko ni pana na soko inaendelea. Pamoja na hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake na kutupeleka mbele kama nchi ya Tanzania kwa kutuletea amani, utulivu, lakini pia kutufanya tushiriki katika kujenga mahusiano makubwa katika na nchi za kimataifa, ili pamoja na kuleta bidhaa na mali kupitia bandari zetu, lakini maarifa, tabia za wenzetu pia zinaanza kuja huku, baadhi ya utamaduni nzuri zinaanza kuingia kutiririka kwetu, ili Watanzania pia wanajitayarisha kwamba wao pia wanaweza kuingia kwenye soko za ajira za nje, ambayo ndio matumaini yetu, ili waweze kuchangia tena kama Watanzania binafsi kila mmoja katika fedha za kigeni ambazo zinaingia katika nchi. Sio tu kampuni zichangie, lakini kila mtu anaweza akachangia hilo.